Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kukutana leo kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kabla hatujaanza kipindi chetu, napenda kuwacheki wenzangu wote kuona kama mlipata na muda mzuri wa kusherehekea Thanksgiving. Najua sisi tulioko Marekani hiyo ni sherehe kubwa ya kifamilia, na ndio maana Bible Study kila mwaka siku ya Thanksgiving huwa tunakuwa hatuna kipindi ili watu waweze kushiriki na familia zao. Nategemea wote mlikuwa na muda mzuri na familia, na sasa tuko tayari kabisa kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Basi ili ya kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Basi niende kuomba. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, ni fahari na heshima tunaposogea mbele ya kiti chako cha rehema ili kujifunza na kusikia kutoka kwako. Asante kwa sababu kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukiwasimamisha watumishi mbalimbali kwa ajili ya kusimamia kusudi lako, na siku ya leo umesimamisha mtumishi wako kwa ajili ya kusimamia kusudi lako. Tunamweka mikononi mwako anapokwenda kuanza kutufundisha katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi leo tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi tulichokianza wiki mbili zilizopita, mbinu za kurudisha amani iliyopotea. Na kipindi cha leo kinafundishwa na mwalimu kutoka Tanzania, mtumishi wa Mungu, Minister Gladness Msemo. Na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kukaribisha mwalimu wetu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Karibuni wengine wote katika kipindi chetu hiki cha Bible Study, sehemu ya pili kama tulivyohadithiwa ya mbinu za kurudisha amani iliyopotea. Anamwona mtumishi wa Mungu, mtumishi Gladness Msemo kutoka pale Mwanga Cathedral ya KKT yupo katika line tayari kuingia, lakini kabla hajaingia basi kumbuka laini zetu kwa hivi sasa zipo katika mute, au utakapofika ule maswali na majibu, kwa kawaida dakika kama 42 kuanzia hivi sasa utapata nafasi hiyo katika ule muda tutakaopewa. Lakini vile vile nafasi yako ya mwisho ya kuwa shemasi, tafadhali kamata ile flyer forward kwa watu wengine watatu ukiwa taarifu kwamba Bible study yako ya Umoja iko hewani. Naam, sehemu ya kwanza ambayo tulifundishwa vizuri kabisa ilianzwa na Isaya 48:22. Hilo neno la kwanza kabisa, Isaya 48:22. Tulipata nafasi ya kusoma Yohana 13:21, tulimsoma Danieli wa pili mlango wa kwanza, Waebrania 12:12 na Zaburi ya 116:7. Ilikuwa katika engo zile tatu, na tulipata nafasi hiyo ya kujifundisha kuhusu mbinu za kurudisha amani. Jaribu kutulia, ombea moyo wako katika toba na rehema, funga katika mlango unaoleta majonzi na majozo, kinga na kukataa kila jambo baya linaweza kutokea kwako na katika familia yako. Mkaribishe Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu kwamba unataka amani, kwa sababu ndio njia pekee ambayo itakusababisha uweze kupatana na mgomvi wako. Na vile vile mwambie Mungu, ongea na Mungu ili aweze kupa tumaini na ushindi. Hiyo ni kwa sehemu ya kwanza. Kwa siku ya leo mwalimu ataanza moja kwa moja na mbinu za kumshinda adui, mbinu za kumshinda adui. Basi nikukaribisha sasa mtumishi wa Mungu, mtumishi Gladness Msemo akizungumza live kutoka pale Cathedral ile ya Mwanga, usharika ule wa KKT Cathedral ya Mwanga pale Kilimanjaro, Tanzania, sehemu ya pili ya mbinu za kurudisha amani. Karibu. Niliona line yako ipo katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6, jaribisha kuondoa pale.
Namzungumzia mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Tafadhali ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu, tunakusikia vizuri kabisa.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana. Naona sisi Tanzania sasa hivi kidogo network zinatusumbua, lakini tutasameheana tu. Nashukuru kwa mchungaji ambaye ameshafungua kipindi. Namshukuru Priska wifi yangu, na kushukuru Jerry mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa Bible Study, na Mungu awabariki kwa wiki iliyopita ambayo tulikuwa watu kwenye sherehe. Basi na sisi tuliungana na nyie kwa sababu ya kuwafurahia watu wanapokaa katika familia. Ni mojawapo ya somo kwamba watu wakae katika amani na watu wakae katika upendo. Basi Mungu awabariki sana wote katika dawati la Bible Study na wengine wote ambao walisherekea kwa amani na kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Basi leo kweli tutaanza na mbinu za kushinda shetani, na tayari mchungaji alishafungua, kwa hiyo siwezi kuwa juu ya mafuta tena ya mchungaji ambapo ameshafungua maombi. Kutokana na somo ambalo linaendelea, leo tutagusa vipengele viwili vikubwa. Ninaomba tu usikivu kwa sababu itakuwa ni mwisho wa hili somo kwa siku ya leo, lakini pia kwangu ni kwa Bible Study, dawati hili nakuwa nafunga mwaka kwa upande wangu mimi, na katika kufunga mwaka basi tutatakiana heri zinazokuja. Kuna heri za Pasaka, kuna birthday, kuna vitu vingi vinavyokuja hapo. Lakini pia nimpongeze baba yangu kwa juzi kwamba baba mchungaji, hongera kwa kuiona siku ya kuzaliwa tena. Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Basi katika kundi la kwanza tutaona imani iliyopotezwa na mtu au kusababishwa na mtu. Inawezekana imani hiyo imepotezwa na mtu na pia imesababishwa na mtu. Lakini kwenye kipengele cha pili tutaona imani imepotea kwa mazingira ya sintofahamu au hujui kwa nini imani imepotea. Sasa tuanze na kile kipengele cha kwanza. Tunaona imani ambayo imesababishwa na mtu au kupotezwa. Kuna kusababishwa na kupotezwa, yote ni Kiswahili. Wale kidogo ambao tumeenda kwenye nani za Kiswahili, kupotezwa, kusababishwa, inawezekana ukaisababisha mwenyewe au ukaipoteza au imesababishwa na mtu. Sasa katika kusababishwa na mtu ufanyeje? Usimuone yule mtu aliyekupotezea imani ukamuona kama mwanadamu, kwamba ni mwanadamu amesababisha kupoteza ile amani. Naomba ujue kwamba imani inayosababishwa na mwanadamu, siku zote usimuone mwanadamu, bali uone ile roho chafu iliyoko ndani yake, ambayo ni roho ya adui, ndio inayokaa ndani yake na kusababisha wewe unakosa amani. Unawezekana ukasema fulani amenisababishia nikakosa amani. Ni kweli kabisa, lakini si yeye aliyoko pale ndani aliyokusababisha wewe kukosa amani, bali ni roho ya adui iliyoko pale ndani ya wewe kukusababisha kukosa amani. Unachotakiwa ni kuangalia moyo wako unalenga wapi, moyo wako unafanya nini, moyo wako umeubebaje. Unachotakiwa kumwangalia ni adui, si kumwangalia mwanadamu mwenzako kwamba ameikoseshaje ile amani kwa kipindi kile. Ili mtu aweze kumshinda shetani lazima ujue mambo haya. Tukisoma pale kwenye Mathayo 12:43 hadi 45, anasema pepo mchafu amtopapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Hapa tunaona kabisa pepo anakaa mahali pachafu. Inawezekana yule pepo amekaa ndani ya mtu mchafu, alafu saa hiyo wewe, haijalishi umeokoka, haijalishi haujaokoka, lakini una amani yako. Sasa pepo akaenda akakaa ndani ya yule mtu akakusababisha wewe kukosa amani. Sasa wewe uliyeokoka, maana nikizungumza na watu hawa wote najua watu wote tumeokoka.
Usipate shida, usipate shida unapoona mtu anakuja kukukwaza, usipate shida unapoona mtu anakuja kukukosesha amani, usipate shida kabisa. Tambua kwamba ni roho chafu iliyokaa ndani ya yule mtu, kwa sababu pepo anakaa mahali pachafu. Sasa anapokukuta wewe uko umesimama, lazima atafute jinsi ya kukuchafua, jinsi ya kukukosesha amani. Inawezekana hata umekaa kanisani kama mimi nilivyo hivi saizi, niko ibadani, niko kanisani kabisa, nimekaa. Inawezekana akaja tu mtu huko ameelewa, hapa kwetu Cathedral tuko katikati ya mji. Inawezekana na uzuri tumezungukwa na mji, na mji uko katikati, kuna mabenki, yaani tumezungukwa, tuko katikati ya mji. Inawezekana mtu ametoka saizi disco akaamua kuja kuingia kanisani, au ametoka zake huko alikotoka, amechoka na maisha, amekuja anasikia watu wanaomba, akaamua kuja kulala hapo mbele ya mimbara. Sasa yule usimchukulie kwamba ni mwanadamu wa kawaida, yuko adui ndani yake, kwa sababu kama amekuja kuomba utamwona atakaa na nyie mtaomba, lakini kama amekuja amesukumwa tu, ngoja niende pale kanisani, wewe ukiacha kuomba, ukianza kushughulika na yule mtu, anakutoa katika uwepo. Mwache, ataondoka mwenyewe. Kwa hiyo pale anapokuja adui, adui huwa anaangalia hapa mahali ni pasafi au ni pachafu. Sasa wewe uliyebeba kusudi la Mungu, huyo mtu asikusumbue akili, wala adui asikupe shida. Unapoona mtu anakukwaza, ikiwa ni kazini, ikiwa ni mahali popote, unapoona huyu ananikosesha amani, achana naye, mwambie Mungu, huyu ni adui kama adui. Semee mwenyewe moyoni. Haleluya.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hebu tuone pale Zaburi ya kwanza. Anasema heri, Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, tutaendelea pale mpaka mstari wa 5, lakini naomba nisome ule mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali hasira ya Bwana ndiyo impendezayo. Mara nyingi adui anapokuja anapenda kuketi sehemu kama hizo. Sasa unakuta wewe umeenda pale hujui chochote, lakini unaenda kukaa mahali ambapo pana mizaha, unakwenda kukaa mahali ambapo watu ambao ni wakosaji saa zote wanatafuta jinsi ya kumkosesha mwingine amani, na wewe unamtafuta Mungu au humtafuti Mungu, lakini unasema ngoja tu nipite maeneo yale. Mara nyingi jihadhari na vijio kama hizo, au jihadhari na sehemu kama hizo, kwa sababu mtu huyu atakukosesha amani, au watu hawa watakukosesha amani, kwa sababu hiyo sio sheria ya Bwana. Anasema katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo, hilo ni lile kundi la kwanza ambalo tunaona ni jinsi gani usimjali yule adui, bali jali kile kitu ambacho Mungu amekuitia. Tunapokwenda kwenye kipengele cha pili, tunaona kwamba imani inayopotezwa kwa mazingira ya sintofahamu au hujui kwa nini imani imepotea. Sasa hapa huwa ni parefu kidogo, kwa sababu Biblia inasema au Biblia imeandika, mara nyingi roho inaweza kuugua kutokana na kutokufanya maelezo au maelekezo ya Mungu. Sasa hapa watu wengi, nafikiri hata hili swali liliulizwa wiki iliyopita. Kuna maelekezo ambayo Mungu anakupa ufanye, na Mungu anapokupa maelekezo ya kufanya, haijalishi tena umeokoka au hujaokoka. Kuna watu ambao wanatakiwa sasa waokoke, Alafu Mungu anakupa ujumbe kwamba unatakiwa kuokoka, lakini unakuwa mbishi. Unatakiwa kwenda kuabudu, unakuwa mbishi. Unatakiwa kuomba, unakuwa mbishi. Hapa waziwazi, hapa unaongea na Roho Mtakatifu na si roho wa mizaha. Sasa inawezekana amani yako inapotezwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, alafu wewe unashindwa kuelewa. Unasikia kabisa sauti kwamba imba. Saizi na mimi naimba nini saizi? Naingia zangu kazini, mawimbo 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 ya nini huku kichwani? Lakini unasikia kabisa sauti inakwambia imba. Hata wimbo inawezekana Jumapili mchungaji alituongoza katika ibada, lakini leo ni Jumatatu au ni Alhamisi, unasikia kuimba ule wimbo jana uliokuwa umeimbwa ibadani, lakini wewe unakaidi. Kumbe pale unaongea na Roho Mtakatifu. Maanake kuongea na Roho Mtakatifu si lazima uongee kama mimi ninavyoongea hivi, na hiyo sauti huwa haiko, lakini Roho Mtakatifu huja kwenye moyo wa mwanadamu na kusikia kitu fulani. Kwa unaweza kukosa amani ghafla, unasikia kuimba au saa ingine unasikia kucheka. Mara nyingi mimi nikipoaga ujumbe naweza kasikia furaha ya ajabu, na saa ingine inanipelekea mpaka mwili kusisimuka, na saa ingine mpaka nywele. Sasa pale huwa mimi najijua kwamba hapa pembeni kuna adui anakuja. Nikisikia moyo wa furaha, ninajua kabisa kwamba kuna jambo linatokea ambalo linataka kuniumiza mimi moyo, lakini Mungu ananiletea furaha kwanza. Kwa ninaposikia lile jambo, ndipo ninaporudi kwenye ule ujumbe, aha, kumbe jana nilikuwa nasikia furaha, lakini ile jambo halikuja kwa ile furaha, ilikuwa linakuja kwa huzuni, kwa njia ya huzuni, lakini mimi tayari nilishapewa furaha. Mara nyingi ninaweza nikawa natembea barabarani, ninaona nyoka, kwamba nyoka huyo anakuja mbele yangu, au nyoka yuko pale mbele kwenye mti. Sasa nyoka, leo hatutahubiria habari hizo kwa sababu nyoka wako mara mbili. Kulikuwa kuna nyoka hata wa shaba alikuwepo, tuliona Musa alivyokuwa ameambiwa leta fimbo yako. Lakini nyoka ambaye mimi huwa siku zote namuona, ninajua kabisa mbele kuna nini, ninaelewa kabisa kwamba huko ninakoenda, yamkini ninakwenda shambani, nitakutana na nyoka live, au hapana, sitakutana na nyoka live, nitasikia kwamba kuna nyoka yuko pembeni ya shamba lako, au hapana, kuna ujumbe wa mtu ninapewa kwamba adui yake yuko sehemu fulani. Nikaingia tu kwenye magoti, nikakaa, nikamwambia Mungu, naona nyoka mbele, Roho Mtakatifu nisaidie, huyu nyoka ni aina gani? Kama sitakuta hata nyoka aliyekanyagwa na gari, lazima nitapewa ujumbe wa mtu kwamba mtu fulani ana ujumbe wake, mwambie hivi, kuna adui anakuja, kuna adui atafanya hivi. Na kama namuulizaga Roho Mtakatifu, je, huu ujumbe ni wa kumpa au ni wa kuomba? Sasa pale nasikia sauti mbili, omba usimwambie. Na kweli kama yuko mtu wa namna hiyo, anakuja ananiambia, mtumishi Gladi, jana nilikumbana na jambo hili, au saa zile hivi na hivi, au leo kuna kitu kimenitokea, aidha ofisini, aidha kanisani au nyumbani, vyote vinatokea. Kwa hiyo sasa mbinu za kumshinda sasa adui, unaposikia sauti ya Mungu katika hili, sauti yoyote ile, hata kama umesikia machozi, narudia tena, hata kama umesikia machozi ya kulia, mtafakari Mungu. Ikiwezekana piga magoti. Saa wengine kutoka kwenye gari, uko wapi? Kuna ushuhuda mmoja sema, mimi nilikuwa natoka Arusha, ni ushuhuda wa mtu alinipa, sina uhakika nao, lakini alisema mwenyewe kwamba nilikuwa natoka Arusha, kanasikia huzuni, nasikia kulia, lakini na drive na nimefika kwenye kona mbaya. Mungu akaniambia simama hapo hapo. Akapaki gari yake pembeni, akawa nasikia tu honi huko pi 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 pi. Watu wengine wakasogeza gari lao mbele, wakaenda wakamwangalia yule mtu, akajikuta tu mwenyewe machozi yanamtoka. Akaulizwa, una shida? Akasema sijui, ninasikia kulia tu. Basi wenzake akamwambia, hebu tupate nyuma, siwezi kuendesha gari. Uzuri wale watu waliokuwa kule wakamsaidia, akamwambia basi ngoja tukusaidie mzee. Wakamsaidia, wakasogeza gari. Kwa wale ambao tumekaa hai, barabara ya Machame, unaposhuka kuna bonde la mto Kikavu. Sasa unaposimama kwenye mto Kikavu pale ni hatari mno, na pale ajali nyingi zinatokea, na mimi pia nilishapata ajali pale, tena mbaya sana. Lakini ashukuriwe Mungu, wakati ajali inaanza kutokea, Roho Mtakatifu ananisemesha, ananiambia omba, ombea wenzako kwenye gari wasife, lakini wewe hautakufa. Na kweli niliomba ile ajali, maiti tulikuwa tunanayo tukageuza, tukarudi KCMC badala ya kwenda Hai, na hakuna mtu aliyekufa, lakini watu waliumia. Lakini ashukuriwe Mungu, hakuna aliyelazwa hospitali mpaka leo. Lakini mimi katika watu walioambiwa wataumia, mimi ndiye niliyeumia zaidi mguu, mpaka leo nina alama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule baba akarudi akasindikizwa, lakini baadaye anasema nikapata amani baada ya kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu nisaidie moyo wangu, damu ya Yesu nisaidie moyo wangu. Kumbe mamake alikuwa anakufa, alikosa amani. Sasa inawezekana mtu huyu amekosa amani, analia kwamba mama yangu anakufa, lakini pasipo yeye kujua, na yule baba alikuwa hajaokoka, na kupitia mama yake kufa yeye aliokoka mpaka leo. Kwa hiyo unaposikia jambo lolote linakuja linakukosesha amani, kama una drive, tulia, afu ita damu ya Yesu, kama huyu ndugu aliyeita damu ya Yesu. Sasa ili uweze kumshinda shetani, ingia kwenye toba ya kweli. Huyu hakuwa ameingia kwenye toba, lakini aliita damu ya Yesu. Ina maana huyu mtu alikuwa na imani kubwa. Anasema nilikuwa sijaokoka. Sasa wewe leo nakufundisha, unaposikia imani umeikosa, ingia kwenye toba, jambo la kwanza. Au ukishindwa kuingia kwenye toba, muda huo huo tafuta mtu mwombaji, kama unaweza kupiga simu. Lakini tabia ya Roho Mtakatifu iko hivi. Kama umekoseshwa amani na Roho Mtakatifu, tabia ya Roho Mtakatifu iko hivi. Saa hiyo hata ukitafuta namba za watumishi upate, hata kama una namba 500, unawezekana ukakosa namba yoyote na ikafutwa, lakini namba ziko pale. Umeandika mtumishi, umeandika mchungaji Absalom, umeandika mtumishi Jerry, umeandika mtumishi Gladi, umeandika nabii fulani, mtume fulani, lakini siku hiyo unakosa kama ni Roho Mtakatifu aliyekukosesha amani. Huwa ni jambo la ajabu sana, kwa sababu Roho wa Mungu hugua ndani ya mwanadamu, na Mungu anapotaka kumwokoa mtu anamuokoa kwa njia nyingi. Hata kama umeokoka, lipo jambo Mungu anataka kukuokoa nalo tena, lazima kukosesha amani. Kwa hiyo inawezekana siku hiyo unatamani kumpigia mchungaji wako Absalom, naomba uniombee, ukakosa hiyo namba. Jifunze kuwa na toba moyoni mwenyewe. Watu wengi wamekariri Zaburi ya 51, ni vyema kabisa. Ee Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Mimi hata nikilala usiku naweza nikaitamka yote. Lakini hebu jaribu kuwa na toba ya kwako mwenyewe kila wakati. Roho Mtakatifu, naomba unisamehe. Yamkini asubuhi, yamkini nilimkosea mtu, yamkini nilimkwaza mtu, naomba unisamehe. Na kama unajua kabisa ulimkwaza mtu, omba toba. Mara nyingi ukikaa kwenye toba, huzuni huwa hazipo. Alafu baadaye ufanye kile kitu ambacho uliambiwa ukifanye. Mfano, uliambiwa uimbe, hukuimba. Baada ya toba, imba ule wimbo sasa. Au umeshapata kweli mtu, umempata mchungaji wako akakuombea toba, basi ingia kwenye ule wimbo, kwa sababu lazima utamwambia mchungaji, nilikosa, nilifanya hivi, nilisikia sauti inaniambia hivi, alafu hukufanya. Asirudi kwenye toba. Mruhusu Mungu akae ndani yako kila wakati na kila muda. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Kila wakati mwambie Roho Mtakatifu, naomba kukaa na wewe. Haleluya.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Hakikisha moyo wako Unatawaliwa na Yesu Kristo. Hakikisha moyo wako kila wakati unatawaliwa na Yesu Kristo. Dumu katika maombi daima. Tunakumbuka kisa cha Daniel, Daniel 6:10-12. Tunatambua ni jinsi gani ya kumshinda shetani. Daniel alimshinda shetani kwa sababu alijua mbinu za shetani ziko wapi. Wasomaji wenzangu wa Biblia, au tunakumbushana, tuliona jinsi gani Daniel alivyopata shida na ile sheria ya nchi yake ilishapitishwa na wakuu, na yeye mwenyewe alikuwa ni mkuu katika hiyo nchi, na sheria ikipita ilikuwa imeshapita, na yeye alikuwa labda katika kusaini, na yeye alisaini ile sheria, maanake alikuwemo kule kwenye madiwani, mawaziri, manaibu, alikuwepo mle mle. Sheria ikapitishwa, lakini Daniel hakwenda nyumbani kwake kukaa kimya. Daniel alisema kwamba hivi ina maana kweli, kwa nini niache kumwabudu Mungu wangu? Kwa nini niache kudumu katika kuomba? Akashusha mapazia yote, akakaa kimya, akasema hapa lazima shetani tupambane mimi na wewe, na vita vyetu tukumbuke, si vita vya katika ulimwengu wa damu na nyama, vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho. Sasa kama viko katika ulimwengu wa roho, alichokifanya Daniel alishusha mapazia. Yaani ina maana hicho chumba chake kilikuwa ni giza tupu, ukiingia huko hata taa alikuwa aliwashi. Lakini wale ambao wanasogeza miguu yao kwa ajili ya kuona Daniel ili auawe, Daniel siku hiyo itakuwaje, walienda wakasikilizia na masikio yao kule kwenye madirisha. Hivi Daniel kweli anaomba? Na Daniel alishusha sauti yake chini kabisa akawa anaomba, lakini adui alikuwa anamsikiliza kwa kupitia dirishani. Saa hiyo hiyo akapeleka mashtaka. Lakini Daniel alipambana pamoja na kusema naomba, nifanyeje? Akaenda akaomba. Kwa hiyo pale Daniel alikuwa anadumu katika kuomba. Mwana wa Mungu, dumu katika kuomba, dumu katika kuisikia sauti ya Mungu. Daniel hakukata tamaa. Daniel hakuogopa kuuawa. Daniel hakuona chochote, bali aliona Mungu wake aliyeko mbele. Maanake watu wote aliona ni adui, si watu kama watu. Aliona ni maadui wote. Akakesha katika kuomba, akadumu katika kuomba. Baada ya Daniel kuomba, ushindi tunauona. Lakini ushindi wake ulikuja vipi? Tunaona Daniel alitupwa kule kwenye lile zizi, kwenye wale simba. Lakini Mungu alienda kumshindia kule mbele. Mungu hakuzuia kwamba Daniel asiende kutupwa kule kwenye simba, bali Mungu alizuia kule ndani kwamba ndio, pamoja na kusema mnampeleka Danieli hapa mpaka anafika hapa, moyo wake unahuzunika, moyo wake utafanya hivi, lakini Daniel ananitumaini mimi. Daniel alikesha kwa kuomba. Kwa Mungu akawa anaangalia ile kusudi alompa Daniel, hakuangalia kusudi la maadui. Saa hiyo maadui wanafurahia, wanasema lazima tuingie, lazima wawe, lazima kaliwe na simba, yeye wanafurahia. Lakini matokeo ya Daniel ukisoma pale utaona nini kilichoendelea, ambapo kinatia huruma ukianza kusoma pale. Wale maadui zake wote walichukuliwa, hawakuangaliwa tena ni mawaziri, ni manini, ni wanini. Alimshinda adui kwa sababu alipomshinda adui, maadui zake walichukuliwa wake zao kwanza, mpaka kile cha nne chote kilifutwa. Wale simba walienda kula kwa kushinda adui kwa mtu mmoja tu, kwa kukesha, kwa kuomba, kwa kudumu kwa kuomba. Nikisema kukesha, sina maana kwamba sasa usiku kucha huo unakesha. Samahani kwa hilo, usije ukakesha kwa kuomba. Unaweza ukaomba saa yoyote, muda wote kukesha, unapotembea barabarani, unapokaa tofauti na baraza la mizaha, kila wakati moyo wako unakuwa unamtumaini Mungu. Basi sio kila siku sasa utakesha. Kuna watu ambao tuna nguvu za kukesha, lakini pia sio siku zote, tunaangaliaga na muda. Mimi ukiniambia nikesha hata siku 3 nakesha, lakini nakeshaje? Lazima mchana nitalala. Sasa usije ukakosa usingizi anapoongelea kukesha. Lakini Daniel saa lile jaribu lilivyomjia, alipomwona adui anakuja, tizama, hakuangalia wale watu kwamba hawa watu watasema nini. Alichoangalia ni kumwangalia Yesu wake. Pale ndio mbinu za kumshinda shetani. Adui anapokuja, anapokukosesha amani ya moyoni, angalia kusudi la Mungu, hasa kwa wewe uliokoka.
Hasa kwa unayetafuta kuokoka. Haleluya.
Amen, amen, mtumishi,
Amen,
Amen, amen.
amen.
amen, amen.
Jambo lingine, omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Luka 4:6. Luka 4:6. Omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Hapa kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu, babangu Absalom anapenda sana kuhubiri somo la Roho Mtakatifu, na kama unamsikiliza vizuri anakwendaga na vipengele vizuri sana. Kwa hiyo hebu omba ujazo wa Roho Mtakatifu mara kwa mara, mtumishi wa Mungu, hautakosa amani. Liishi neno la Mungu. Unapoliishi neno la Mungu, wakati wowote unaweza kushinda na kumshinda adui, na zaidi ya kumshinda adui. Mathayo 4 mlango wa kwanza hadi ule wa 4. Yesu alikuwa na neno, ndio maana alitambua mbinu za adui. Kwa hiyo mwana wa Mungu, liishi neno la Mungu, adui hawezi kukukosesha amani. Ukisoma pale utaona Yesu alivyokuwa anakoseshwa amani na adui. Sasa Yesu alikuwa na neno, alikuwa anapenda kuliishi neno. Hata sasa hivi unaweza ukapita wewe uliokoka, mtu akakuimbia hata wimbo wa ajabu ajabu, lakini kama una neno huwezi kumfuatilia. Lakini kama una neno pia unaweza ukanyamaza. Unapokuwa mara nyingi unaliishi neno. Naipenda Umoja, na Mungu awabariki walioanzisha Umoja. Kwa nini? Asubuhi mkiamka saa 1, saa 12, saa 1 ile watu wanapata neno kwa watumishi mbalimbali. Haijalishi mtumishi amehubiri nini, lakini tayari neno la Mungu limekaa. Ikifika saa 8 kwetu saa 9, sasa hivi saa 9 huku tayari kuna neno, ambapo kuni ni mchana. Ikifika saa 4 za usiku tayari kuna neno. Watu wanapata dozi mara tatu, yaani dozi ya spring kabisa, asubuhi, saa 6 na jioni, kwa masaa 8 8. Ni jambo la kumtukuza Mungu, ni maono ya kipekee kabisa, ambapo tofauti na madhehebu ya kwetu tumezoea na sheria pia ya nchi kwamba hakuna kufanya ibada katikati mpaka ifike saa 10 jioni, watu baada ya kutoka kazini. Sasa sana utaingia Bible study au ni kipindi labda kuna kwaya, watu watakuja kuwasikiliza huku wanaimba. Sasa hiyo sio mwanakwaya, hautapata kipindi katikati, utakipata Jumapili kwa Jumapili. Lakini kama kuna Bible study, sio wote pia wanaohudhuria Bible study, na unaweza ukaja Bible study pia ukawa hukupata kile ambacho ulichokuwa unakitaka, kupata mafundisho, kupata maombi. Ukakuta mtumishi siku amesimama akaamua tu anahubiri tu mambo yake mambo yake mwanzo mwisho. Lakini wewe ambaye uko Umoja, kwanza una faida kubwa sana. Tena umwambie Mungu asante kwa kunileta huko Umoja, kwa sababu ni jambo la hekima sana, na Mungu awabariki sana. Lakini wewe ambaye uko peke yako, jaribu mara nyingi kuliishi neno. Umepata neno, hebu litafakari kwamba hapa paliandikwa kwa wakati gani, hapo neno likae kwa wingi. Ukiweza kusimama vizuri na Mungu, adui hawezi kukuhadaa, kwa kuwa wewe ni mshindi zaidi ya mshindi. Mara nyingi ukiweza kusimama na Mungu, adui hawezi kukuhadaa. Mimi kama mimi, mara ya mwisho sijui nilikosa amani lini, kwa sababu mara nyingi huwa adui akija, mimi huwa namtambua na ninajua kabisa huyu mtu yuko katika position gani. Yaani mara nyingi adui akija, mimi huwa namtambua. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo mimi kukosa amani kwangu maisha, yaani mimi utanikosesha amani wewe, lakini yule adui aliyetumwa kunikosesha amani, lakini mimi sitakosa amani, kwa sababu ninajua kabisa mbinu hii ni mbinu ya adui. Haiwezekani mtu akaja huko ghafla kama nimesimama vizuri, alafu akaja akanikosanisha. Akanikikosanisha na mtu. Mara nyingi ninaweza nikakwambia umenikosesha amani, lakini moyoni mwangu mimi nina amani.
Ili wewe utambue kwamba una adui ndani yako. Ninakuambia kabisa kwamba wewe umenikwaza, lakini ndani yangu mimi sipo. Huwa mara nyingi nakuwaga na amani kama hiyo, na mara nyingi mimi huwa najiachiliaga kwenye swala la kufurahi na kucheka, kwa sababu ninajua adui anapenda sana kusakama wateule wa Mungu. Adui anapenda sana kutafuta watu wanaomjua Mungu na watu wenye karama mbalimbali za Mungu. Inawezekana pia, narudia tena, inawezekana hujaokoka, lakini una karama yako ulionayo, lakini shetani adui anaichezea na wewe pasipo kujua. Tafuta amani ya moyoni, alafu Roho Mtakatifu atakuja kwako. Haleluya.
Amen,
Amen.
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 Kwa hiyo basi tunaona kwamba ni jinsi gani kwa mtu anayekoseshwa amani na Roho Mtakatifu mwenyewe. Watu wengi anaweza kafika mahali Roho Mtakatifu anamwambia kabisa usiende na njia hii, lakini kwa ukaidi wake alionaye anasema napita, mbona siku zote napitaga hapa? Hata kwa neema ya Kristo inawezekana kweli ukapita na usiumie, lakini baadaye ikakuletea shida. Hebu tujaribu kuwa na amani na watu wote. Jaribu kuwa na amani na watu wote siku zote za maisha yako. Kama mtu amekukosea, unawezekana ukanyamaza kwanza, alafu ukamsubiria akamaliza, baadaye ukaja ukamuuliza kwa utaratibu, nini kilichokifanya. Tusiwe wepesi wa kushindana pia. Yaani usipende kushindana na adui. Adui kushindana naye anaweza akakushinda kweli. Tukirudi pale kwa Daniel, tuliona Daniel hakushindana na wakuu wake, hakushindana na rais wake, hakushindana na mtu yoyote. Alikaa kimya, lakini hakumwacha Yesu. Ile ndio mbinu kubwa ya kumshinda shetani. Ukimwangalia Petro, kipindi Yesu anasema atanikana, yupo mtu atanikana mara tatu. Yesu akaanza kusema ni nani huyu? Yesu hakumuona Petro, alimuona adui aliyoko ndani ya Petro, tena kwenye tonge la ugali. Maanake walikuwa wanakula. Kwa hiyo wakati wanakula, wakati wanakata yale matonge ya ugali, ndipo Yesu alipoona kwamba aha, ndani ya huu ugali yupo adui, lakini hakumuona Petro. Alimuona adui aliyoko ndani ya Petro na akashinda. Kwa nini alishinda? Kwa sababu tayari alitambua, alikuwa amekaa na adui yake na tayari alitambua. Hata wewe ukiwa kazini unaweza ukamtambua adui yako vizuri sana, lakini moyo wako ukiwa una kitu ndani. Ukikosa amani, adui ni mwepesi sana wa kuingia. Maanake atakuletea hasira, atakuletea vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo usiruhusu ukakosa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Basi kwa kupitia somo hili mimi naona leo nitaishia hapa, lakini kwa sasa hivi naomba niongee mambo mawili tu, na samahani sana mchungaji na dawati letu la Bible Study. Mimi nafikiri ni kipindi changu cha mwisho kwa siku ya leo kwa mwaka huu wa 2020, 2020. Mungu awabariki sana. Lakini sasa hivi mimi ninasoma, na mimi pia ninasoma sasa hivi, niko kwenye mafunzo, lakini sio kwamba nikihitajika sitapatikana, ninapatikana, lakini na mimi nimeamua kwenda kuiendeleza fani yangu ya uinjilisti. Zilikuja barua mbili kwamba aidha niende uchungaji au niende uinjilisti. Nikakataa, nikasema mimi nataka niende uinjilisti, kwa sababu najua sasa hivi diploma za uinjilisti zimekuwa nyingi, mpaka sasa hivi kuna degree na kuendelea. Kwa hiyo nimeamua niendeleze fani yangu ya uinjilisti. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, ninakuwa kila kunakoitwa leo, na Mungu awatunze sana. Nilianza Januari na kina mama, na sasa Disemba hii namaliza na dawati la Bible Study, lakini tutaendelea kushirikiana pale nitakapohitajika. Nipo masaa 24 kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na Mungu awabariki sana. Na mwaka huu naomba niombe maneno mawili kwamba huu mwaka unapoisha, hakuna mtu yoyote kwa kupitia somo hili ambaye atajaribiwa na adui.
Na mwaka huu unapoisha, kila mtu naomba awe na amani, na mimi niwatakie amani kuanzia mbeba maono mpaka yule anayetaka kuingia leo. Na mwaka huu unaoisha, kila mtu akapate mafanikio kwa jinsi ya mwaka mzima tumetembea katika vipindi mbalimbali. Na mwaka huu watoto wenu au watoto wetu sisi wote wafanikiwe. Lakini kuna mbinu moja, samahani nitakuwa nimeisahau, ya kutolea sadaka. Kila jambo unalolifanya hakikisha unatoa sadaka. Kwa hiyo kwa mwaka huu mzima sadaka zako zote ulizozitoa kuanzia Januari mpaka Disemba, basi Mungu akaseme na sadaka zako, na Mungu akanene ndani ya sadaka zako ili adui asikupate. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wote waliosikiliza kipindi hiki na wote waliotii sauti yako Bwana. Kuna watu hawajui karama zao, kuna watu wanasikia kukuimbia. Naomba Roho Mtakatifu mwagika ndani yao wakakuimbie, mwagika ndani yao kwa ajili ya uwepo wa maombi, mwagika ndani yao kwa ajili ya kuhubiri, mwagika ndani yao kwa ajili ya kulitukuza jina lako Bwana. Lakini wako watu wako kwenye matope na wanatamani kutoka huko kwenye matope. Wako watumishi mbalimbali nikiwemo mimi. Roho Mtakatifu tusaidie tuweze kuwatoa wenzetu kwenye matope yale, tusaidie kuwatoa katika yale maangamizi ya kushindiliwa na adui kila wakati. Tuwezeshe Mungu watu wote uliowapa karama zile tano. Baba, tunao wachungaji, wako manabii, wako mitume, tuko wainjilisti Bwana, wako walimu. Ninakuomba Roho Mtakatifu, hebu tupe nguvu, tuwezeshe tukaweze kuwatoa wenzetu kwenye matope kama jinsi wewe ulivyotutoa au tulivyotolewa na wenzetu na tukafika hapa tulipo. Baba, tusiwe na roho za kwa nini, tusiwe na roho za chuki, tusiwe na roho za ubaguzi, bali Roho Mtakatifu uingie ndani yetu katika jina la Yesu. Na jambo la mwisho, Mungu, tizama ndani ya mfungo wa siku 21 nilio nao ndani yangu, ambao nimeanza kufunga toka tarehe 1, ninakuomba prayer line, pasitokee mtu anakuwa adui wa umoja, bali Roho Mtakatifu awe ni rafiki wa umoja. Na ndani ya hili nipe nguvu ya kuomba kila wakati, kama vile unavyonigusaga kwamba ombea umoja, basi nisiwe wa kutokuombea umoja. Ninaposikia sauti ya kuombea umoja, basi niingie katika kuombea umoja na viongozi wote wa umoja na wale washirika wa umoja. Na Roho Mtakatifu tupe nguvu ya kuwaingiza wengine, hata kama hali zetu za uchumi haziruhusu, lakini tunaomba kwa sisi wateule, umesema hautatuacha na hautatupungukia, basi kile tulicho nacho tuweze kuwaingiza wenzetu, maana wengi Baba wanashindwa kuingia umoja kutokana na hali zao za uchumi zilivyo. Lakini Roho Mtakatifu tupe mbinu za kumshinda adui kwa kupitia mfungo huu wa siku 21. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa neno zuri kabisa la siku ya leo. Kwa kweli tumejifunza mengi. Hili ni somo ambalo mtu akilisikiliza linaonekana rahisi, but ni somo very very tricky. Kwa hiyo naamini kwamba wengi tumeweza kujifunza vitu vingi kuhusiana na mbinu za kurudisha amani iliyopotea. Naam, kama kawaida basi, kwa sababu ni Bible study, huwa hatuishii hapo. Huwa tunapata nafasi ya kujiweka sawa, aidha kwa kuchangia ama kwa kuuliza swali katika yale ambayo tumeweza kujifunza katika majuma yote mawili. Hata kama ubakie kuwepo katika sehemu ya kwanza, umesikia sehemu ya pili, au una swali, usiogope ama kufikiria kwamba inawezekana ilikuwa covered katika sehemu ya kwanza. Inawezekana kabisa kama ilikuwa haijawa covered, ama umesikiza recording ya part 1 na bado ukabaki na swali ama kuna kitu unataka kuchangia, basi huu ni muda wake. Angalia simu yako kwa hivi sasa, line yako ipo katika simu. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6, utafanya mara moja tu, yani *6, itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo lako ndani ya dakika 2, na atakayejibu kali mwalimu huyu ama mwingine yote, utapata dakika ya ziada, dakika 3 kujibu swali. Karibuni. Karibu, karibu.
Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, *6. Karibuni watumishi kwa swali ama kwa changizo. Okay, kuna swali limeingia mtumishi kutoka studio. Hili limetoka katika part 1, series 1 mwenyewe kuandika. Alikuwa anazungumza katika swala la ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Swali lake anasema kwamba je, kila ndoto ambayo ni mbaya ni ishara kwamba shetani anahusika ama sivyo? Je, kila ndoto ambayo ni mbaya ni ishara kwamba shetani anahusika ama sivyo? Karibu mtumishi.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Je, ndoto inawezekana kwa asilimia kubwa shetani akahusika, lakini pia inawezekana asihusike, kwa sababu nimetoa kwenye mfano wa pili kwenye somo la pili kwamba mimi mara nyingi ninaona nyoka mbele. Hasa ninapoona nyoka kwenye yaani mchana kabisa ninatembea, si usiku nimelala. Mara nyingi mimi sinaga ndoto usiku mbaya, sasa au nzuri, yaani mimi huwa mara nyingi naona kabisa. Mimi nikiwa nasoma Biblia naweza nikaona jambo, au nikiwa natembea Mungu akanifunulia jambo. Hasa labda niweke hapa hivi kwamba mimi naweza nikaona nyoka, yaani hata hapa hivi sasa hivi naweza nikahisi kwamba pale kwenye mnara pale tunapoingia kanisani hivi, kwacha geti la nyuma, geti la mbele, naweza nikawa naona nyoka, lakini si kwamba nyoka yuko pale. Sasa pale amesimama adui. Sasa ndoto huwa zinategemeana, na somo la ndoto huwa ni somo pana sana. Ndoto inawezekana usiku mtu amelala kutokana na mambo mengi aliyoyafanya mchana, ndoto inaweza ikaja. Na hata kwenye chakula inawezekana usiku umechelewa kulala, alafu kala chakula labda ni saa 5, saa 6, alafu kala chakula cha kushiba sana, mandoto yanaweza akaja mengi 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 mengi, lakini si kwamba hata ilikuwa shetani anahusika. Si ajabu wewe mwenyewe ndio unahusika kwa mazingira yako ulionayo. Lakini pia ndoto nyingi mbaya ni kweli ni ndoto ya shetani. Kama uko kama mimi au kama wewe Jerry, kwa nini wote ndoto mbaya? Ina maana hayo ni maono unaonyeshwa mbele za Mungu kwamba kuna kitu fulani kinakuja. Kama kweli ni ndoto ambayo ni mbaya, inawezekana kweli kama ni mbaya. Sasa mbaya kuna mara mbili, kama ni Mungu anakuonyesha kwamba hiki kinakuja ni kibaya, au ni cha shetani moja kwa moja kwamba hiki kiko hivi, kiko hivi. Lakini kama shetani anakutafuta, hawezi kukuletea ndoto hiyo. Asema wewe mbaya wa shetani tu moja kwa moja. Ina maana pale kuna jinsi unavyoongea na Roho Mtakatifu kwa kupitia ndoto kwamba hiki kinachokuja mbele ni kibaya kwako. Mfano mzuri ni ule kutolea wa nyoka. Mimi nyoka simwoti usiku nimelala, lakini nikitembea barabarani mimi nitamuona nyoka, aidha nimuone kabisa au nisimuone, namuona katika ulimwengu wa roho. Na ninapomuona katika ulimwengu wa roho naanza kujiuliza ni kitu gani kinakuja mbele, au ni kitu gani mara nyingi kinakuwa ni kile kitu kinakuja mbele yangu au mbele ya mtu, ndivyo kwangu inavyokuja. Labda kama kuna mwingine namkaribisha kwenye changizo hilo.
Amen. Sana sana katika jibu zuri kabisa hilo. Naamini muuliza swali amejibanza kazini, ameweza kunufaika, lakini vile vile tukumbuke kwamba tumepata invitation hiyo. Kama kuna mtu yoyote ambaye yuko tayari kuchangia katika swali hili ama katika mengine, angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, *6. Utaweza kuwa hewani, jina la kwanza na pale ulipo na changizo lako ndani ya dakika 2. Amen. Swali lingine limeingia kutoka studio. Muuliza swali anasema kwamba, nalisoma kama lilivyo na nitajaribu kuitafsiri. I need to know if I'm in a deeper prayer. I always have a pain in my front head. Is it normal?
Nafikiri anasema kwamba kila anapokuwa ameingia katika maombi makali yale, anakuwa anasikia kama ana maumivu mbele ya kichwa chake. Je, hiyo ni kitu cha kawaida ama sivyo? Ni Roho Mtakatifu ama ni concentration yake tu? Karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu, na asante kwa muuliza swali. Hapo ziko aina mbili. Kama kweli yuko rohoni na anaona anapoingia kwenye maombi makali, sijajua makali yake yakoje, lakini anapoingia kwenye maombi, nafikiri maombi ya mzigo, tunasema maombi ya mzigo, yani yuko rohoni, kichwa kikamuuma, basi ameingia in deep, ameingia ndani sana kiasi kwamba yani anauvuta ule uwepo wa Mungu kwa nguvu. Au kuna mtu ana tatizo la kuumwa, anatakiwa mbebee huo ugonjwa. Maanake hapo watu wengine huwa unaweza ukasikia hata tumbo linauma leo, kumbe umembebea Angela tumbo la kuuma. Kwa nini unambebea Angela? Hayuko kwenye maombi, hayuko kwenye mudi nzuri, lakini kama uko rohoni umezama na tumbo likakuuma kweli, Mungu anakuletea kwamba Angela anaumwa na tumbo. Angela anapoumwa na tumbo kule, ingia, rudi sasa, rudi, sikiliza ile sauti ya Mungu. Angela anaumwa, omba juu ya Angela kwamba hilo tumbo likapone. Vitu kama hivyo vinatokea kwa watumishi wengi na vinatokea kwa watu waliobeba mizigo, hasa kwa waombaji. Kuna watu wanajua kuomba, mtumishi wa Mungu, kuna watu wanajua kuzama kwenye maombi. Akizama amezama kweli, amezama kweli. Inawezekana kweli akati anavuta uwepo wa Mungu kweli kile kichwa kikamuma, lakini vile vile akati amezama, yuko ndani kwenye maombi kweli kweli, wala huwezi hata ukifika pale, hata unaweza ukasikia kitu anachokiomba au usisikie kitu anachokiomba. Yuko ndani sana, anawezekana amembebea mtu tatizo, lakini yeye asijue. Sasa anatakiwa atafute sasa roho hiyo ni roho gani, aidha kwa kumwomba mchungaji wake kwamba nisaidie, au kwa mtumishi yule ambaye anajua kabisa huyu anaweza akanifunulia kwamba hii roho ni roho ya aina gani, napoingia kwenye maombi ya ndani kichwa kinaniuma. Sasa pale tutaangalia, akipata mtu ambaye anamfafanulia vizuri atamwambia kwamba hii ni roho, aidha unambebea mtu magonjwa, na inawezekana huyu ana karama ya kuombea wagonjwa pia. Turudi kwenye karama, inawezekana ana karama ya kuombea wagonjwa. Tusimzime roho pale, anasema usimzimishe roho wa Mungu. Mtu anapokuwa yuko kwenye maombi ya deep, inawezekana anaomba kichwa kinamuuma, na kwanza huyo atakuwa anapata majibu. Atumie mara nyingi, na kushauri wewe mtu uliouliza hili swali, mara nyingi ukiomba ukiwa kwenye maombi ya deep, usifunge, funga macho, funga macho, usikae macho wazi, funga macho, utapata ujumbe. Mungu atakuonyesha kabisa kwamba hapo unamuombea labda Glad, aidha Glad pamoja na utumishi wake ameanguka, mrudishe Glad kwenye sehemu yake. Maana sivyo pia vinawezekana, mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen. Amen. Sana sana katika jibu zuri kabisa hilo. Nina imani kwamba muuliza swali tuko pamoja. So dakika nyingine kama tatu za upendeleo, angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 9, nambari 6, star 6, kutoka katika mute, jina la kwanza na pale ulipo, swali ama changizo. Tuendelee. Inaonekana watu wengi leo bado wamebanwa kidogo. Kuna maswali ambayo kama swali moja naona limejirudia, hili kwa tutaliuliza kutoka katika studio, tunafahamu ilikuwa last week. Tunatamani watu waulize swali moja kwa moja. Okay, mtumishi, nafikiri hili tulilizungumza last week. Kuna mtu ameliuliza hapa na amenisisitiza niliulize. Hii ilikuwa ni kipindi ambacho unasema sehemu gani ambapo amani inakosekana. Point moja hapo ulisema ni pale ambapo unakuwa umesemwa vibaya, pale ambapo umesemwa vibaya. Muuliza swali anasema kwamba kusemwa vibaya ni kusutwa ama kusema vibaya ni kusengenywa. Sijui kama kuna tofauti hapo, tofauti kati ya kusuta na kusengenywa.
But anasema kwamba amani inakuwa imekosekana. Kama nilivyosema, nakumbuka ulizungumza kidogo hii, lakini kwa manufaa ya muuliza swali, ningeomba labda urevisit hapo, ujaribishe kurudi katika hilo.
Ni kweli.
Amani inakosekana pale ambapo unakuwa umesemwa vibaya.
Amen. Amen. Kusutwa, kusengenya.
Yeah. Na kuna mtu mwingine anauliza kama kuna tofauti. Kwa kweli mimi sijui kama kuna tofauti kati ya hicho. But endelee, karibu.
Iko mtumishi. Unajua
Amen.
kusutwa kuko hivi mtumishi je. Watu wamekuita mahali, umeshasema jambo, sasa wanaanza kukuuliza ilikuwaje na Jere pale mlikuwa mnaongea yale mambo fulani, sasa unatajua la jambo, mlikuwa mnamwongea Roho Mtakatifu, mlikuwa mnasema habari ya dawati, kwa nini mlisema? Sasa kusutwa kwa wanawake kuna vituko, maana mpaka na vidole huwa vinafanya kazi, pengine na kucheza cheza. Kuna nakumbuka ukiwa shuleni unapoenda kumsuta mwenzenu. Hata mimi hizo tabia nashukuru Mungu toka nikiwa mdogo hizo tabia sikuingizwaga, na wala kwa mara nyingi nilikuwa nikisikia mtu anaenda kusuta nakimbia kwenda kuwaombea msamaha, msameheni Bwana, msameheni Bwana. Yaani hicho kitu nilikuwa nacho toka nikiwa mdogo, msameheni Bwana, acheni Bwana msimsute. Kwa nini alisema? Kwa nini alisema? Si alikuwa amesimama na fulani, kwa nini waliongea hiki na hiki na hiki? Kwa sababu aliyetoka pale ni adui mmoja tu, akaenda kupeleka yale maneno. Waliongea watu wawili au waliongea watu watatu, akachomoka mmoja katikati yao akaenda kusema lile jambo fulani. Wamesema Jere na Gladi walikuwa wanamsengenya Angela, na kati mlikuwa mnaongea mlikuwa mko watu watatu. Sasa wewe kilichokutoa mmoja kwenda kumwambia ni nini? Hata lazima mtu atakosa. Lakini ukija kwenye ile pointi nyingine ya pili, amesema hiyo ni kusengenya. Kusengenya inawezekana watu wanakusengenya kule, lakini rohoni sasa unasikia kabisa kwamba kuna jambo fulani, kuna watu wananisengenya pale, au ukaambiwa kabisa kwamba kina fulani walikuwa wanakusengenya, lakini hawajakusuta, lakini walikuwa wanakusengenya, lakini hawajakusuta, walikuwa wanakusengenya. Jere walikuwa wanaongea na Gladi, walikuwa wanasengenya dawati la Bible Study, wale walikuwa wanasengenya, yaani walikuwa wanaongelea ile jambo vibaya kwamba labda Bible Study Gladi amehubiri vizuri, Gladi amefanya hivi, Jere amekaa kwenye kipindi vizuri, pale wanakusengenya. Sasa hapo turudishe kwa ubaya, kwamba walikuwa wanasema kwa ubaya. Lakini kusutwa, kusutwa mtumishi ni jambo lingine baya, sababu kusutwa kunapelekea mpaka watu kupigana. Kusutwa kunapelekea mpaka watu, yani ni jambo baya. Mimi sipendi kweli kasikia mtu fulani wa mama fulani wanaenda kusutana, sipendi kabisa. Tunaenda leo tunamvalia kanga, mimi nitavaa mpaka na dera, naenda kumsuta fulani. Mimi hilo jambo silipendi. Kuna kuvaa dera, kuna kufunga kanga, mpaka na kanga siku hizi nafikiri watu wengi viwanda vimebadilisha kanga. Zamani ilikuwa kanga utajiju nitamchukua, lakini siku hizi kanga nyingi zinaandika maneno ya Mungu, Mungu akubariki, Mungu afanyeje, hakuna kama mama. Wengine sasa hivi nazo zimetoka, mama bila baba haiwezekani, kwa hiyo wote tuko saizi moja, hakuna kama baba, inatoka maneno ya Mungu. Lakini zamani watu walikuwa wanaenda kuchukua kanga, ilikuwa ni kanga ambazo zina maana, alafu anaifunga vizuri, anahakikisha yale maandishi yanaonekana. Kwa mtu anaposoma pale, ili la kwangu. Kwa hiyo ile ni mambo ya kusutana. Kusutana ni tofauti kabisa na kusikia. Lakini vyote hivyo ni adui, ni adui, ni adui. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana katika hilo, na imani basi sio peke yangu, hata muuliza swali ameweza kupata jibu ya swali lake lile. Msingi wake ilikuwa ni pale ambapo amani inapokosekana. Asante sana. Naam, kwa sababu ya muda na lazima kuweka nukta. Naomba nichukue nafasi hii basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja wa Bible Study nikushukuru sana sana mtumishi wa Mungu, mtumishi Gladness Msemo, ukizungumza live kutoka pale KKKT Cathedral Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Kama tunavyofahamu, huwa unatoka unakwenda kanisani kutoka nyumbani kwako kwa sababu ya signals usiku wa manane. Saa hizi hata jogoo wa Mwanza tujamsikia, but Mungu ameweza kuamsha kutoka pale kitandani akakutembeza mpaka kufika kanisani salama salimini.
ukaweza kutuweka nondo vizuri kabisa katika somo hili. Tunamstaajabu na kumshukuru Mungu, lakini wewe tunakushukuru na wewe kwa utayari wako kwa kuweza kutufundisha katika majuma haya mawili, niseme matatu kwa sababu last week ilibidi tuweke pause, but tumshukuru Mungu kwamba hukuweka pause kwa upande wako, uliweza kujiandaa na kuweza kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Kwa tunamshukuru sana Mungu katika hilo, na kabla hatujatawanyika, kama yuko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, basi naomba nimwite mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, ili aweze kutoa nasaha zake na kutuaisha kipindi chetu kwa neno la jioni. Na mchungaji Nasua, karibu.
Asante sana Brother Jerry. Kwa mara nyingine tena nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kazi nzuri na kubwa kutuandalia walimu kama Mwinjilisti Gladness Msemo ambaye amekuwa baraka kwa majuma yote mawili ambayo ametufundisha somo zuri ambalo ninaamini kama kila mmoja ataliingiza katika utendaji hata kuwa kama alivyo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya Mwinjilisti Gladness Msemo kwa fundisho zuri kabisa ambalo ametuletea kwa majuma mawili. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Barikiwe baba mchungaji.
Amen. Basi tumshukuru Mungu. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi katika vipindi vyote viwili vya fundisho zuri muhimu ambalo ni baraka kwa kila mmoja wetu. Nakushukuru kwa jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako Mwinjilisti Gladness kwa ajili ya kipindi hiki ambacho ni mwisho kabisa wa mwaka wa 2020. Baba, kama alivyoaga ya kwamba na mambo mengi ya masomo na mambo mengine mbalimbali, tunamweka mikononi mwako, kampiganie katika masomo, ukaprovide kila kinachohitajika katika kipindi chote cha masomo, na kama alivyosema Mungu ya kwamba siku, saa, wakati, nukta yoyote ambayo Bwana atahitajika kutumika katika madhabahu hii atakuwa tayari. Baba, tunakushukuru kwa utayari huo, na Mungu tunapokea hilo kwa moyo wa shukrani. Asante kwa wote ambao wameingia kwenye kipindi chetu, wabariki, walinde, watunze, wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen,
Amen.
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 Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa sala yako, vile vile kwa nasaha kutuelesha kipindi kwa siku ya leo. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study ambao naona leo tuko full house, Brother Jimmy Msemo, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na Prisca Mshana, naitwa Jerry Mkony, tukashukuru kwa pamoja kwa siku ya leo. Kumbuka basi kuishi kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoingia kwa hisani makanisa ya Umoja. Team 70 wanaingia hewani dakika 2 zijazo. Kutoka hapa tafadhali login kule. Prayer line itarudi tena kesho asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas. Na kwa upande wa Bible Study basi kuwa standby kwa kipindi kipya kabisa next week. Kuwa tayari kwa kipindi kipya next week kama kawaida. Na tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena juma lijalo. Amen.